Endelea na jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba maeneo yote ya mkoa wa Mwanza yanakuwa salama. Imefanyika misako mbalimbali mikali, lakini ambayo inaongozwa na taarifa za kiintelijensia katika baadhi ya matukio ambayo yameripotiwa. Tarehe 27 tulipata tukio ambalo lilizua taharuki kwa familia, lakini pia kwa wanakijiji wa eneo ambalo ndugu Yela Sylvester Cosmas miaka 17, huyu ni mtoto ambaye anasoma sekondari ya Sengerema. Yeye alikuwa anatokea maeneo ya Kwimba, akapakiwa kwenye basi na baba yake kwa maana aende shuleni. Basi hilo likaja mpaka Buzuruga. Baada ya kufika hapo akatakiwa aende Sengerema. Matokeo yake yule mtoto akazima simu yake, akaamua kurudi Lamadi, akanunua laini ya simu nyingine na kuanza kumtumia ujumbe mbalimbali uliojenga hofu kwa baba yake na familia kwa ujumla kwamba ametekwa. Taarifa hizo zilifikishwa jeshi la polisi kwa kushirikiana na vitengo vya cyber, kaanza kufanya ufuatiliaji, lakini tukafanikiwa kumkamata kijana huyu akiwa tayari ana laini yake ya kwanza ambayo aliizima, lakini pia amenunua laini nyingine na kusajili jina la mtu mwingine kwamba ametekwa. Kijana huyu tumemkamata, tunamshikilia na tutaangalia mazingira gani tunaweza tukayatumia kisheria kumfikisha mahakamani kwa kusababisha taharuki katika familia yake, lakini pia na jamii kwa ujumla kuona kwamba kuna watu wanatekwa. Hapo ndipo tumefikia mfumo wa baadhi ya vijana wetu, badala ya kwenda shule wanataka kuzidanganya familia na kupata pesa ya ziada kwa kutumia mtindo ambao nimeutaja. Zaidi ya watu 27 wanashikiliwa kwa makosa mbalimbali ya uvunjaji, makosa ya kupatikana na madawa ya kulevya, bangi, makosa ya wizi, makosa ya unyang'anyi wa kutumia nguvu na makosa mengine kama haya ya watu kujenga taharuki katika familia kwa kujifanya kwamba wametekwa kwa ajili ya kujipatia pesa za ziada kutoka kwa wazazi au familia zingine na kujenga hofu miongoni mwa wakazi wa mkoa wa Mwanza. Niwashukuru wananchi wa mkoa wa Mwanza kwa wilaya zote za Sengerema, Kwimba, Misungwi, Ukerewe, Nyamagana na Ilemela kwa ushirikiano mkubwa wanaotoa kuhakikisha kwamba jiji la Mwanza linaendelea kuwa salama. Na vishukuru pia vyombo vingine vya dola ambavyo ni vya kiusalama ambavyo tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja kwa ushirikiano kuhakikisha kwamba kazi ya kiusalama kwa wananchi wetu wa mkoa wa Mwanza ni kazi ya pamoja, ni kazi ya timu na si kazi ya taasisi moja. Kwa hiyo mimi naendelea kuahidi wananchi pamoja na vyombo hivyo tutashirikiana kuhakikisha kwamba Mwanza inaendelea kuwa salama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.